Kazi yetu kubwa ni kushughulikia malalamiko, maulizo ya walipa kodi na wadai wengine. Huwa tunajibu barua au mteja akija anauliza. Huku mbele mtaona viwango. Mtu anapofika ofisini atakiwa ndani ya nusu saa kwa ameshahudumiwa. Ameshaulizwa karibu, nikusaidie nini? Kwa hiyo unamhudumia mteja, sio kumwacha labda anashangaa shangaa, haelewi pa kwenda. Kwa hiyo unamuuliza. Na kama ni barua imeandikwa basi inajibiwa. Kwa mfano ukafanikiwa kuwa ofisini kwetu, wewe umepewa barua, hakikisha unaifanyia kazi, kwanza unaitunza, inakuwa kwenye faili hata kama wewe haupo. Ama mtu barua inapotoka kwa manager anampatia mtu wa kuifanyia kazi. Kwa hiyo kama haupo, hautakuwepo, na maana faili hiyo barua hiyo iko iwe kwenye faili. Kwa maana ina maana kama haupo mtu mwingine pia anaweza akaifanyia kazi. Kwa hiyo kuonyesha ule utaratibu, kama miaka ya nyuma unakuta mtu labda unaweza ukajisahau ukaweka kwenye dawati lako, labda kwenye drawer ukafungia barua ya mlipa kodi, nafuatilia majibu haionekani iko wapi. Pia jambo hilo tu, pia wajibu wetu ni kushughulikia malalamiko ya wateja. Kama najua malalamiko ni sehemu ya kuboreshwa, au usibague kabisa. Pia wajibu mwingine ni kuajiri na kuendeleza watumishi. Kama nyinyi hapa mpo hapa ni waajiriwa wapya, kazi ya TRA ni kuajiri pamoja na kuendeleza kwa kozi fupi fupi. Kwenda kwenye ukurasa wa 8 6.12, kutoa ushauri kwa serikali na taasisi zake kuhusu masuala ya sera. Pia ni wajibu wa TRA kutoa ushauri. Kwa unapokuwepo ofisini ukaenda kwa walipa kodi kuwatembelea au umekutana nao wapi kwenye seminars, huwa tunachukua jukumu la kuchukua maoni yao. Maoni yao, kuna kipindi mnaambiwa kusanyeni maoni, kama una ombi lolote ukipewa na mteja unaliwasilisha, linapelekwa idara ya research, wanafanyia kazi, inaenda serikalini, inaenda kuzungumziwa bungeni. Kwa ushauri wowote usije ukaudharau. Wao umeona kodi ni kubwa, tunaomba jamani, mpunguze kodi fulani, ukasema ile hata serikali haiwezi kuwanania kuwapunguzia. Yaani unajipa jibu mwenyewe, hapana. Kwa hiyo ombi lolote usilikatae, lichukue, itaenda kuangaliwa na watu wa research na wakalifanyia kazi.
TRA pia inatoa huduma ya usajili wa vyombo vya moto vinapoingia nchini. Chombo hicho anatakiwa apate usajili ndani ya siku 2 tokea amewasilisha maombi yake. Tuna standard nyingine ya nyaraka za uingizaji bidhaa nchini, tunasema Post Manifest Declaration PMD. Mtu anapoleta mzigo wake ndani ya nchi anauload kwenye system ambayo inaitwa TANCIS. Sasa anaweza kauload kwa njia aina mbili, APAD au PMD. Sasa zote ni masaa 24 tangu tamko lilipotolewa. Yaani akiload tu hizo dokumenti zake kwenye mtambo wetu wa TANCIS, anategemea ndani ya masaa 24 ile dokumenti hiyo imeanza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kama utakuwa upande wa custom unafanya assessment, makadirio ya mizigo ambayo inaingia nchini, hakikisha basi dokumenti ile imeanza kufanyiwa kazi ndani ya masaa 24 tokea mteja ule alipoleta ile dokumenti. Kinyume na hapo ni kwamba utakuwa umekiuka kanuni za huduma. Standard nyingine ni kwenye uondoshaji wa bidhaa katika maeneo ya forodha. Kama tunavyoelewa tuna maghala ya forodha ambayo mtu anapokuwa ameleta mizigo yake alafu hawezi kulipa kodi kwa wakati ule, anaruhusiwa kuomba mizigo yake ipelekwe kwenye maghala ya forodha. Atakapopata kodi ndo aanze kufanya utaratibu wa kulipa kodi hiyo. Kwa hiyo ruhusa ya kupeleka mzigo kule kwenye maghala ya forodha itatolewa ndani ya masaa 24 tangu ulipowasilisha maombi ya kuomba mzigo ule upelekwe kwenye ghala la forodha. Na usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi tunasema transit goods. Kwa wale ambao watakuwa custom, kuna mizigo ambayo inapitia bandari yetu ya Tanzania inaenda nchi nyingine ambazo hawajabahatika kuwa na bandari. Kwa hiyo mizigo ile hatuichaji kodi Tanzania, inaenda kuchajiwa nchi ambayo ni tunasema destination point, itaenda kuchajiwa nchi ambayo kule inafikia na inatumiwa kule. Kwa hiyo kwa mizigo hiyo tunairuhusu na inapitia bandari ya Tanzania, lakini pia inatakiwa uingize dokumenti zake kwenye mtambo wetu, mfumo wetu wa TANCIS. Na mfumo huu utatoa majibu ndani ya masaa 24. Kwa hiyo ni kama ni unategemea huo mfumo ni nani anatakiwa kufanyia kazi. Sometimes mfumo unafanya wenyewe na sometimes anatakiwa kufanyia staff. Kwa hiyo ndani Amerudishiwa majibu kwamba dokumenti yake inaendelea na inaendelea kufanyiwa kazi. Bidhaa zinazopita nchini kwenda nchi za nje ndio hizo zimesema zinafanyiwa ndani ya masaa 24. Lakini pia tuna viwango ambavyo vinatakiwa utoe huduma kwa mizigo ambayo inapitia viwanja vya ndege na bandari. System yetu ya TANCIS inaweza ikachagua huo mzigo kwa aina tatu. Unaweza ukachagua green, ikichagua green huo mzigo, hizi rangi zinachagua automatic. Ina maana huo mzigo ukichaguliwa green umeruhusu direct release. Direct release ina maana kwamba mzigo huo system itaukagua, na kama ni kodi inatakiwa itolewe, system yenyewe itatoa kodi na kila kitu system itafanya, na mwisho wa siku system itatoa release. Kwa hiyo inapima risk ya mzigo wenyewe. Ikiona mzigo system imesetiwa inaweza kupima risk. Ikiona mzigo hauna risk itachagua green, na ikichagua green na maana system itaufanyia kazi mpaka mwisho. Sasa system itaanza kufanyia kazi mzigo huo mara moja baada ya kupokea nyaraka husika. Ni ndani ya saa moja system itaanza kuifanyia kazi mzigo huo. Lakini pia system inaweza ikachagua mzigo huo rangi ya yellow, ikimaanisha kwamba lazima mzigo huo upite kwenye skana. Kwa hiyo kama imechagua yellow, mzigo huo unapita kwenye skana, unakaguliwa. Skana kazi yake ni kukagua. Kwa hiyo itapita kwenye skana ndani ya masaa 2. Mzigo huo skana inatakiwa imeshatoa majibu. Nikisema skana, sio kwamba skana inakagua haina mtu, itakuwa na staff ambaye ataupitisha kwenye skana, na ndani ya masaa 2 basi tokea mtu yule ameingiza dokumenti zake kwenye mfumo wa TANCIS, atakiwa kutoa majibu na huduma nyingine ziendelee. Lakini pia system yetu ya TANCIS inaweza ikachagua rangi ya red, ikimaanisha kwamba mzigo huu unabidi upite kwenye physical verification, kwamba mzigo huu sasa unatakiwa afisa aende aufungue, ajue nini kilichomo ndani na atoe majibu ya mzigo ule, kwamba amehakikisha labda kama ni vikombe, ni vikombe 10 kweli vyenye package hii. Kwa hiyo kama system imechagua red, ni ndani ya masaa 3 huo mzigo unabidi uwe umekaguliwa na majibu yake yamepatikana.
Kwa majina naitwa Frank Philip Matola, ni miongoni mwa waajiriwa wapya wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwenye masuala ya forodha. Ni afisa forodha msaidizi. Hii ni semina kwa ajili ya induction, kwa ajili ya kuwaweka hawa wahitimu wapya kwenye mfumo wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na kujifunza vitu vingi ikiwemo sheria, kanuni na taratibu za Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na vitu ambavyo wanatakiwa kuvifanya wakienda makazini. Ni kujenga uzalendo na sense of hard work. Na nimejifunza vitu vingi ikiwemo uadilifu, uaminifu na kufuata taratibu na sheria.
Kwa jina naitwa Rehema Nsenga, nimechaguliwa katika posti ya Custom Officer. Katika presentation ya leo binafsi nimeweza kuelewa vitu vingi sana. Kwanza nilikuwa sijaelewa security inahusika na nini. Nilikuwa nikiingia katika nyumba tofauti tofauti au katika ofisi tofauti tofauti, nilikuwa nikiona kitu chochote nilikuwa siwezi kuuliza. Lakini kutokana na elimu ya leo, kutokana na presentation ya leo, nimeweza kuelewa kwanza security ni kitu gani. Nimeweza kujifunza kwamba ninapoingia katika ofisi yote, lazima niweze kuangalia ni kitu gani ambacho kitaweza kunilinda mimi mwenyewe pamoja na mazingira ambayo niko nayo, pamoja na asset zozote ambazo zitakuwa katika hiyo ofisi. Lakini pia nimeweza kujifunza nikiwa kama custom officer, ni vitu gani ambavyo naweza kuvifanya, ni vitu gani ambavyo pia siwezi kuvifanya. Lakini pia pamoja na hayo nimeweza kujifunza kitu kingine ambacho ni mkataba wa kodi pamoja na mlipa kodi mwenyewe, ambao mtu akiwa kama mlipa kodi anakuwa anaelewa stahiki zake zote na zile haki ambazo anatakiwa kuzipata. Kwa mfano akileta kama malalamishi yake katika ofisi, kuna vitu na procedure za kufuata na muda ambao lazima aweze kuhudumiwa. Kwa mfano, mtu ambaye analeta malalamishi katika ofisi ni lazima niweze kumsikiliza na kumpa huduma ambayo anatakiwa kuipata.